Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
23 kwa maana ya mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alikutana na jumuiya ya wanafunzi vyuo vikuu kwa maana ya Tahliso pamoja na baadhi ya wanafunzi wengine Ikulu Chamwino mjini Dodoma. Na katika mazungumzo yake na wanafunzi hawa alitangaza neema ya kuongeza kiwango cha posho ya kujikimu kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000. Eneo lingine ambalo alitangaza neema kwa wanafunzi hawa ni pamoja na kuwapatia, kuwezesha usafiri pamoja na ofisi za kutumia kwa ajili ya shughuli zao. Pamoja na neema hizo ambazo alizitangaza, Mheshimiwa Rais pia naye akatoa mapendekezo yake kwa viongozi wa Tahliso. Kwa sababu katika kipindi hiki Tahliso ilikuwa inakwenda kwenye uchaguzi, basi Mheshimiwa Rais akatumia nafasi hiyo pia kuwashawishi kwamba kama ikiwapendeza waweze kufanikisha uchaguzi huo kwa kupatikana kiongozi mwanamke, kwa maana ya rais wa kwanza mwanamke wa Tahliso. Uchaguzi umefanyika Aprili mosi mwaka huu, na tayari kiongozi wa kwanza mwanamke katika jumuiya hii amepatikana. Anaitwa Maria John Thomas. Ni mwanadada ambaye ametutembelea leo katika ofisi za Mwananchi Digital. Tunapata nafasi ya kuzungumza naye maeneo kadha wa kadha, lakini maeneo makubwa manne atatueleza juu ya hisia zake katika utabiri. Tuanzie na hili la utabiri wa Mheshimiwa Rais. Baada ya Mheshimiwa Rais kukutabiria, nasema kukutabiria kwa sababu wewe ndio rais sasa hivi. Ulianzaje kutumia hiyo nafasi baada tu ya Mheshimiwa Rais kutabiri kwamba, kupendekeza hilo kwamba angependa rais awe mwanamke katika jumuiya hii, na wewe ulianzaje hatua hizo mara moja kuanza kutumia hiyo nafasi ya kushawishi ili uje ugombee nafasi hiyo na kushinda?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, lakini zaidi nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, lakini pia mlezi wetu wa taasisi, kwa kuweza kuona hilo na kuweza kutoa pendekezo lake au kutoa hisia zake. Binafsi nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu nimelipokea vizuri, na baada ya kulipokea nilikaa chini nikatafakari na kujitathmini mwenyewe. Naweza? Jibu ndio, naweza. Nia ninayo? Jibu ndio, nia ninayo. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda kuzungumza na familia yangu, nikawashirikisha juu ya hili, juu ya mapendekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nilibarikiwa. Na baada ya hapo nikaanza kufanya taratibu zile za awali, kwa maana ya sasa nasubiri tarehe itangazwe niende nikachukue fomu. Kwa hiyo nazungumza na watu mbalimbali, nini nifanye hivyo, napokea ushauri wa watu mbalimbali. Basi uchaguzi ulikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4, lakini tangazo lilitolewa wiki moja kabla. Kwa hiyo nikaa nimekaa chini, nimejiandaa, nimejipanga ni kwa namna gani naweza nikashinda kile kinyang'anyiro. Tuliotia nia tulikuwa tuko wengi. Yeah.
Wangapi mlikuwa mliotia nia?
Tulotia nia tulikuwa 7 nafikiri.
Wadada 7.
Wadada 7.
Na kwa nini walikuwa wadada 7 peke yao?
Ni wadada 7 kwa maana ya mama alizungumza, mama yetu mlezi alizungumza hadharani na kuomba kama itatubariki, kama itawabariki, na alimuomba Mheshimiwa Rais naye karibia aliyemaliza muda wake kwamba kama itambariki basi amletee rais wa kike. Kwa hiyo nadhani vijana waliona kweli mama amesema, ni kuheshimu pia mama amezungumza, basi wameheshimu na tunawashukuru pia kwa kuona hata wanawake tunaweza. Yeah.
Kwa hiyo wakaamua kuacha nafasi ya mgombea rais iwe ya mwanadada tu.
Ya wanawake, exactly. Yes.
Okay, sawa kabisa. Sasa baada ya kuwa uchaguzi umefanyika na wewe tayari umeshinda, nafasi hii wewe umejipangaje kuweza kuwatumikia wanafunzi na shirikisho kwa ujumla?
Okay, kimsingi nimejipanga kwa maana ya Tahliso iko pale kwa ajili ya kuwasimamia, kutetea na kulinda maslahi ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo nami niwaambie tu kwamba imani yao kwangu kwa kuniamini na kuniona naweza, basi naenda kulinda imani ile kwa wivu mkubwa sana. Nitasimama, nitawatetea, nitasimamia na kulinda maslahi ya wanafunzi vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini.
Okay, mzigo gani mkubwa ambao umeubeba wewe kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu?
Mzigo ni
Au kwa maana ya changamoto zipi ambazo wewe unadhani kwamba hizi ndio changamoto kubwa za wanafunzi wa vyuo vikuu na sasa utaenda kuzifanyia kazi?
okay, changamoto ziko nyingi, hakuna mahali ambako hakuna changamoto. Changamoto ziko nyingi na hiki kiatu sio kidogo kwa sababu naenda kuongoza vyuo vyote. Kwa hiyo lazima nisimame, niwe imara katika kuwasimamia wanafunzi hawa. Na changamoto ambazo zipo hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ni ziko nyingi, lakini tunaweza tukaangalia hasa upande wa mikopo. Wanafunzi wanapewa mikopo japo sio wote. Na katika hilo changamoto ambayo naiona kidogo na ambalo nafikiri kuna haja ya kukaa chini na kulichakata upya ni swala la vigezo vya nani apewe mkopo na nani asipewe mkopo. Kwa maana ya kigezo kimojawapo ambacho binafsi nakiona bado kuna kama kuna kachangamoto pale ni kile cha kusema kwamba mwanafunzi aliyesoma private, kwa maana ya amesoma shule za watu binafsi, anakosa sifa ya kupata mkopo. Na hata kama anapata, nadhani anapata kwa asilimia ndogo sana. Sasa ile kwa upande wangu naona kama ni changamoto kidogo, kwa sababu ninafikiri sio wote wanaosoma shule za private wanasomeshwa kwa nguvu ya familia. Wapo watu ambao wamepata fursa hiyo, wengine aidha kwa kusomeshwa na mashirika, lakini mwingine tu anajitokeza labda ndugu anaamua kumsomesha. Lakini fine, ni kweli amesomeshwa na mzazi. Tunachukulia kwamba baada ya mtoto yule kumaliza form 6 mzazi akafariki, manake tayari yule mtoto anakosa mwelekeo. Kwa hiyo je, ni kweli anastahili kukosa mkopo kwa maana ya kigezo hicho? Kwa hiyo ninaona katika kipengele hicho kidogo kama kuna changamoto na kuna haja ya kukaa chini na kuangalia ni namna gani wanaweza wakalifanyia kazi ili kila mwanafunzi apate haki ya kupata mkopo. Lakini eneo lingine ambalo naliona kwenye vigezo, kuna kile kipengele cha kuna wanafunzi wanaolipwa field, lakini ile pesa ya field hawapewi wote. Lakini ukifuatilia kuna baadhi ya kozi unakuta kozi ile wanafunzi wote wanaenda field, lakini sehemu yao kuna watu wanapata pesa ya field na kuna wengine hawapewi, ila ukiangalia wote wanaenda field. Kwa hiyo hata pale naona pia kuna haja ya kukaa chini na kuweza kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakawasaidia wale wanafunzi wote ambao wanasoma kozi ambazo zinaenda kuwapeleka kufanya kazi, yani kwa maana practical, wote wapewe pesa ya field. Itawasaidia sana kwa sababu wanaenda kuishi maisha mengine nje ya chuo ya. Kwa hiyo ni baadhi ya sehemu.
Kuhusu makazi ya wanafunzi wa vyuo, hosteli zinatosheleza kwa sasa hivi au ni kwa kiwango gani wanafunzi wanaendelea kupata changamoto za makazi kwa
Changamoto za makazi, changamoto hii ipo, sio vyuo vyote ambavyo vinakidhi kwa maana ya kwa 100% ya kuna vyuo vingine vinajitosheleza, angalau wanafunzi wanakaa katika mazingira mazuri.
mnafanyaje?
Lakini kwa kuliona hili, tulishawahi kuzungumza nikiwa kama kamishna kwamba kuna changamoto ya makazi ya wanafunzi. Kwa hiyo tulishauri na tutaendelea kushauri na kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walione hili na walitazame kwa jicho la pekee sana kwamba tuna vijana wengi na tuna watoto vijana wengi umri wao ni mdogo.
Unakuta mwanafunzi anakuja chuo kikuu, let's say anakuja kusoma certificate, bado mdogo, anakuja kusoma diploma, bado mdogo. Kwa hiyo vijana hawa wanahitaji uangalizi. Kwa hiyo tunaomba na tutaendelea kuomba kama litawabariki basi zijengwe, yani yajengwe majengo ambayo yataweza kuwabeba wanafunzi wengi, itawaaccommodate wanafunzi wengi waweze kukaa katika mazingira ambayo wanaweza kukaa wako chini ya usimamizi kwa maana ya malezi na mambo mengine mengine. Nafikiri itatusaidia sana.
Kuhusu swala la bima,
Swala la bima kwa sasa tunamshukuru Mungu, mambo sio mabaya sana. Japokuwa hivi karibuni bima wameleta mfumo wa integration na mfumo huu bado haujakaa sawa kwa vyuo vyote. Kwa hiyo tunazidi kushauri management ya bima kwa maana ya NHIF walishughulikie ili mfumo huu ukae sawa kwa wote.
kwa maana ipi?
Kwa maana ya bado kuna vyuo ambavyo vinapata changamoto ya mfumo kwamba mwanafunzi analipa leo pesa lakini kuja kupata bima inachukua muda mrefu, na hiyo ni kwa sababu tu ya mifumo. Kwa hiyo ninafikiri kuna
Kwenye uongozi wako sasa unataka kufanya nini?
ya tutashirikiana na kuzungumza na watu wa bima waone namna ya kuliweka vizuri hili swala ili lisilete shida, waboreshe mifumo yao.
Okay. Na kitu kingine kikubwa ambacho watazamaji wangependa kukifahamu kwamba rais ameingia madarakani, ni mgeni na huenda wengi hawamfahamu kabisa. Sasa nikupe nafasi hii ujaribu kueleza wewe ni nani, umelelewa vipi kiuongozi kuanzia ngazi ya angalau sekondari, shule ya msingi, mpaka sasa hivi umetokea wapi? Watu wakuelewe vizuri, sio?
Sawa.
Karibu.
Asante sana. Safari yangu ya uongozi nimeanza toka shule ya msingi. Mimi nimesoma mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba. Shule ya msingi inaitwa Farkwa. Farkwa shule ya msingi. Safari yangu hiyo ya uongozi nikiwa ngazi hiyo ya shule ya msingi, elimu ya msingi, darasa la 4 mpaka la 5 nilikuwa kiranja wa mazingira, lakini darasa la 5 la 6 nilikuwa dada mkuu au kiranja mkuu, wakati huo tunaita hivyo. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nilifaulu nikaenda Msalato shule ya wasichana, na pale nashukuru Mungu nilikuwa kiongozi, kwa maana nilikuwa team captain wa michezo miwili, kwa maana netball pamoja na volleyball, kuanzia form 1, form 2 nafikiri mpaka form 3. Na baada ya hapo, baada ya Msalato nilifaulu nikaenda advance kwa maana ya Kondoa Girls. Nikiwa pale Kondoa Girls nilikuwa ni kiongozi ya, nakumbuka uchaguzi ulitangazwa by then, nikiwa nimeomba nafasi ya kuwa sports prefect. Kwa hiyo mifumo ya kumpata kiongozi kule sekondari ilikuwa staff inakaa, unaenda pale unanadi sera zako kwa staff, wao wanaona yes, huyu anatufaa kuwa mahali pale. Baada ya kujinadi kwangu kuomba nafasi ya kuwa kiongozi wa michezo, baada ya kutoka, nafikiri kulikuwa na mazungumzo yaliendelea. Nakumbuka matokeo yalitangazwa kama kiongozi wa chakula na si michezo ambayo mimi niliomba. Lakini ghafla nakumbuka kengele ya dharura iligongwa, matokeo yakafutwa. Lakini baadaye matokeo yakatangazwa tena kama kiongozi wa michezo. Hatujakaa sawa tena, matokeo yale yakawa yamefutwa. Na mwisho wa siku matokeo yakatangazwa mimi nikiwa ni academic prefect, kwa maana kiongozi wa taaluma. Kwa hiyo nimehudumu nafasi ile nikiwa pale advance kama kiongozi. Ile ilinipa chachu kwamba kwa nini mwalimu wa michezo, kwa nini mwalimu wa chakula, kwa nini taaluma. Ilinipa moyo na kunifanya naweza. Kumbe ilikuwa ni Kondoa Girls mwaka 2006 2008.
Advance ilikuwa ni wapi na mwaka gani? Okay.
Yes. Kwa hiyo ilinitia moyo. Nilijiuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku yes, nikajipa moyo kwamba yes, I am a leader. Ngoja nisimame niendelee kutumikia. From there nikaenda diploma Mpwapwa Teachers College. Pale nilikuwa the same team captain, nacheza sana na michezo kwa sababu pale nilikuwa nasoma physical education and sports. Nakumbuka pia katika nafasi ile nilifanya vizuri na nafikiri ni captain pekee ambaye katika mashindano kipindi hicho ya vyuo vya diploma nilileta kombe pale chuoni. Kwa hiyo nashukuru pia Mungu. Lakini pia nakumbuka nilishai kuteuliwa kuwa waziri wa michezo Nafasi ile sikuitumia vizuri kwa sababu ya challenges ambazo nilizipata. Kwa hiyo sikusimama vizuri katika ile eneo. Ila baada ya pale nikiwa diploma, nilishai kusema kwamba once nitakapofika chuo kikuu, mimi naenda kugombea nafasi ya urais. Yalikuwa ni maono yangu ambayo nilikuwa nayo. Na nimetoka pale kweli 2020 nimefika Jordan mapema sana nikiwa mwaka wa kwanza. Nashukuru Mungu katiba ya pale inaturuhusu mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kugombea akiwa na matokeo ya semester ya kwanza. Watu walikuwa wanashangaa sana kwamba first year, yani hatuwezi kuongozwa na first year na nini, mambo yakawa mengi. Lakini mwisho wa siku nikasimama, nikachukua form, nikarudisha form, nikaingia kwenye interview, nikafanya interview, nikamaliza, tukaingia kwenda kuomba kura. Namshukuru Mungu, watu walinipokea vizuri. Nikawa na jukumu kubwa la kujieleza kwamba yes, sawa mimi ni mwaka wa kwanza, lakini I'm not fresh from school, kwa maana ya mtoto wa form 6 ambaye hawezi kufanya chochote. Nikajieleza sana, nikasema jamani, I have a family. Even leadership inaanza katika family level. Hiyo basi itoshe kunifanya mimi kuwa kiongozi kwamba naweza nikawatumikia. Naombeni ridhaa yenu, naombeni kura zenu za ndio. Walinichagua, nilishinda kwa kishindo sana, nashukuru Mungu. Kati ya wagombea 8 waliotia nia, alafu baadaye katika usaili na mambo mengine tukabaki wagombea watatu, wazoefu wenyeji wa chuo, lakini nashukuru Mungu nilishinda nafasi ile. Na nashukuru tena Mungu kwa sababu nilitumikia nafasi ile vizuri chini ya principal wangu Profesa Mapunda. Nafikiri nilifanya vizuri. Yeah, kwa sababu nafikiri toka chuo kimeanzishwa kwa pale ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika chuo kile Jordan.
Jordan.
Lakini pia ni rais wa kwanza kumaliza na safu ya uongozi wake.
Ukisema Jordan watu hawaelewi.
Jordan University College ni tawi la Sauti Mwanza ambalo liko Morogoro.
Okay. Okay, sawa kabisa.
Yes. Yeah.
Umekuwa kiongozi na kuna sehemu umegusia hapo, umesema kwamba wewe ni mama,
Yeah, mimi ni mama.
ni mama wa familia kwa maana ya
Ni mama wa familia kwa maana ya mume na watoto wangu wawili wa kuwazaa, lakini nina watoto watatu wa kuwalea.
Okay. Kwa hiyo pia ni mtumishi wa kwa maana ya wapi?
Wa umma. Mwalimu. Nafundisha, nafanya kazi katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, shule ni Mwadui Tech. Yeah, iko mgodini pale.
Umeonekana kuwa na uzoefu wa nafasi za uongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka huku juu. Tufahamu kidogo kuhusu background ya wazazi wako, pengine labda wamekuwa ni viongozi au hii courage huwa umeipata wapi wewe? Kuna watu ambao walikuwa wanakusaidia, wazazi walikuwa ni watu wa namna gani?
Wazazi wangu mimi ukiachana tu na kuongoza familia zao, hawajawahi kuwa viongozi wa nafasi hizi kubwa kubwa kwa maana serikalini. Lakini ni watu ambao walikuwa, hasa mamangu, mama alikuwa ananisapoti sana na always kuniita mimi mwanajeshi wake.
Okay.
Na
Walikuwa lakini ni viongozi au ni kada wa vyama?
vyama vipo, walikuwa wanaishi kwa sababu nimekuwa nakuta,
Wamelelewa kwenye chama gani wazazi wako?
nakumbuka mimi babu yangu mpaka kesho alikuwa ni CCM na ulikuwa humwambii kitu kuhusu CCM.
Na wazazi pia, baba na mama?
The same.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hivyo wewe ungependa kulelewa katika uongozi baada ya kutoka hapa pia uendelee kuwa kiongozi hapo baadaye, ungetamani hivyo?
Natamani niendelee kuwatumikia Watanzania.
Na kwa sasa hivi unalelewa katika chama kipi?
Kwa sasa mimi nalelewa na chama ambacho nafuata misingi ya chama ambacho kinaongoza nchi.
Nikushukuru sana. Naam, asante sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa mahojiano haya, japo kwa ufupi tu, lakini unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya kesho ili kuweza kujua undani zaidi wa mahojiano haya. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema. Asante.